Crumbling walls, twisted iron sheets, scattered belongings. This is all that remains of life for hundreds of Embakasi residents in Nairobi. Some sift through the rubble, searching for anything salvageable. Years of hard work and investment now reduced to broken bricks and splintered wood.
Na hapa ndio tegemeo ya watoto, transport ya watoto kupanda gari, renti ndio hiyo, hata biashara hakuna. Sasa tunahangaika, tutafanya aje? Nimeishi hapa miaka 10, naendelea bado biashara. Sasa tunaendelea kubomolewa, tunashindwa tuende wapi?
The government, through the Kenya Pipeline Company, is pushing forward with demolitions to clear settlements along the oil pipeline corridor for safety. But for those affected, it feels like devastation. In Embakasi, where demolitions began, despair is evident. Many are left wondering, where do they go from here?
Unapata mama mboga alikuwa anauza hapa kwa wenye wanapita hapa. Unaona, alikuwa anatoka na pesa yake hata kama ni 200, 300 analisha nao watoi. Kuna masingle mother wako wengi hapa, walikuwa na hoteli pale wanauza, wanapata kitu ya kulisha watoi. Saa hii hakuna, wamebaki hivyo.
For business owners, the losses are overwhelming. Their shops and stalls now reduced to ruins.
Tunajaribu kujiwekea pahali, serikali tubombolea. Watuambie nani anataka kuchukua hii uwanja, wasikuwa naenda kila pahali wanatunyang'anya.
And for many, the same question lingers. If this land was off limits, why were they allowed to settle here? Now they are forced to start over, but how?
Before kuje ground awatafutie allocation place, awaambie nitakuwa nawahamisha hapa nyinyi kama wanabiashara wa hapa na wapeleka hapo, alafu tutakuwa tunabomoa hapo, wananchi watakuwa satisfied.
Kenya Pipeline Company says public sensitization was conducted with the eviction deadline set for February 14th. The operation spans 14 counties along the 1,342-kilometer pipeline, with more evictions expected in the coming days.
Hiyo pesa yenye wametumia kutufurusha, mimi ningesema tu aje, hiyo ndio badala ya kutumia vibaya, wafungulie tu mavijana ma miradi tu huku.
Gertrude Burgay, K24 TV.